إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ambao ni wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli yetu ya Al-Hidayah. Leo biidhni al-Maula azza wa jalla tuna mada muhimu sana ambayo inagusa jamii moja kwa moja, bali mada ambayo tunaweza tukaisema ndiyo maisha kiujumla. Mada hii si nyingine yenye unwani huququl amili fil Islam, haki za mwajiriwa au haki za mfanyakazi ndani ya Uislamu. Uislamu haukuacha kitu, ndugu zangu katika imani. Hata jambo ambalo wewe unaweza ukaliona pengine ni jambo kinyaa pengine, au kwa lugha nyingine jambo unaliona halielezeki katika jamii, basi Uislamu umezungumzia jambo hilo. Sasa leo tega sikio uone Uislamu umezungumzia nini juu ya haki mbalimbali za mwajiriwa au za mfanyakazi. Hafidha al-Islamu lil'ummali huquqahum kabaqiyati afradi al-mujtama, kwa Uislamu ulihifadhi kwa mwajiriwa haki zake au haki zao, kabaqiyati afradi almujtama, mwajiriwa au mfanyakazi anahesabika naye ni jamii kama jamii zingine. Kwa hiyo Uislamu manahahum min riayatihi, ikawapa ulinzi na ikaitilia umuhimu katika haki zao. Haki hizi ma yakfulu lahumul hayatu tayyiba alkarima, haki hizi ambazo zitadhamini maisha yao mazuri, baada ankana, baada huko nyuma zama za zamani, baadhi ya sheria ziliwaona au zilimuona mwajiriwa au mfanyakazi kama vile ni raqiq, kama vile ni mtumwa. Zikatoa katika maelezo yao au kazi zao, zikatoa madhila, unyonge, unyanyasaji, kama tunavyoripotiwa na baadhi ya wazoefu wa enzi hizo. Wanasema kazi ya ubaharia zamani, kazi ya ubaharia ilionekana ni kazi ya udhalili, na walikuwa watu wakikamatwa katika fukwe mbalimbali, kwa meli zinakuja zinapiga gati, zinafunga gati katika maeneo, basi zinatafuta wafanyakazi, zinawakamata kwa nguvu na kama vile zinawateka. Na walikuwa wakiangaliwa wale watu mashababu wenye miraba minane, wenye miraba minne, watu wenye nguvu. Leo kazi ya ubaharia ni kazi yenye thamani, na baharia anaonekana ni mtu mwenye heshima katika jamii, lakini hapo nyuma alionekana ni mtu dhalili, pengine alikuwa anaambiwa ni kuli, huyu ni nani? Au si kuli katika meli fulani. Lakini leo utafute au itafute kazi ya ubaharia uone namna gani inavyokuwa shughuli kuipata. Sasa fajaat sharia, ikaja sheria ya Uislamu bikathiri min almabadi, ikaja na vyanzo na misingi mingi, lidhamani huquqihim, lengo kudhamini haki zao. Kwanza ikaangaliwa iqamatul adala baina nasi, ikaangaliwa kwanza lazima kwenye kazi kuwe na uadilifu, kuwe na uadilifu, kusiwe na dhulma. Wa tawfiran liistiqrari alijtimai, na kuhakikisha mwajiriwa anapata utulivu wa kijamii ye kwao, wali usarihim, na familia zao, fi hayatihim, ndani wakiwa ndani ya maisha yao, wa baada mamatihim, na baada ya kufa kwao. Kwa hiyo mtu anafanya kazi Si afaidike tu katika maisha yale yakiwa kazini basi, la, bali maisha yale anapokuwa kazini afaidike, na vile vile baada ya kufa afaidike na kazi ile ambayo aliyoifanya, aliyoitumikia. Sawa sawa alimtumikia mtu binafsi au alitumikia umma au aliitumikia serikali. Kwa hiyo apate faida katika yale maisha ya kazi na vile vile apate faida baada ya kuondoka, ya kufa bimaana, ya kufa katika, ya kuondoka katika hii dunia, familia yake iwe inapata faida na kazi aliyoifanya yule mwajiriwa. Kwa hiyo daa al-Islam, kwanza Uislamu ulilingania ashab al-a'mal, wale waajiri, iliwalingania ila muamalati al-amil, kumfanyia muamala yule mwajiriwa, muamalatan insania, kumfanyia muamala wa kiubinadamu, sio anamfanyia muamala wa kihayawania, wa kinyama, la, amfanyie muamala wa kiubinadamu. Na vile vile wa ila shafaqata alayhi, awe na huruma naye. Hapa ndipo utaona inshallah tutapoanza kuzungumza baadhi ya haki tutaeleza, utaona hapa mfanyakazi namna anavyotakiwa aboreshewe maisha yake. Sio siku zote wewe unafikiria kumdhalilisha na kumdidimiza tu mwajiriwa wako au mfanyakazi wako. Unatakiwa umboreshe maisha, afikie maisha pengine afikie awe kama wewe, au ikiwezekana kama Allah atamfungua atakuwa na akili aweze kukupita. Leo waajiriwa wengi hawapendi kupitwa na waajiriwa wao, hilo ni kosa. Kwa hiyo ashafaqata alayhi, kumwonea huruma, walbirri bihi, na kumfanyia wema, ila ghairi dhalika min alhuquqi, na mengineo katika haki allati manhaha alislamu lilamil, haki ambazo Uislamu ulitoa kumpa mfanyakazi au kumpa mwajiriwa. Lakini awalan allati yumkinu ijmaluha fima yali, mwanzo kabisa tunapenda tuzielezee sasa, tuzichambue moja baada ya nyingine. Kwa hiyo awalan tutaanza mwanzo kabisa haqul amili fil ajri, haki ya mfanyakazi au haki ya mwajiriwa katika ule ujira wake anaofanya, ule anaoupata katika kazi yake. Hiyo ni haki ya kwanza Uislamu umeangalia hapo. Kwa hiyo tega sikio vizuri uangalie haqul amili fil ajri, Uislamu umeangalia vipi. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, msikilizaji na mtazamaji, ajrul amil, ujira wa mfanyakazi, malipo yale ya mfanyakazi, huwa ahamun, ni jambo muhimu sana. Yule mwajiriwa au yule mwajiri anatakiwa alitilie umuhimu sana ule ujira ule ambao anaofanyia kazi. Kwa hiyo walidhalika ana bihi lislamu inayatan baligha, tambua kuwa Uislamu ulitilia umuhimu sana hapo, tena kutilia umuhimu wa hali ya juu kabisa. Wayaudu lislamu alamala ibada, tambua Uislamu unahesabu kuwa kazi kwanza ni ibada. Hilo uelewe, kazi ni ibada. Kazi si jambo tu hivi hivi la kiholela holela, ni shughuli tu ya kupoteza muda. Kazi Uislamu umehesabu kazi ni ibada, na vile vile kazi ni qurba, ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na utambue kazi ambayo tunaizungumza sisi ni ile kazi halali, sio kazi ile ambayo si halali. Hapa tunazungumzia kazi halali. Idh ibtagha biha alabdu, pale ambapo atapotafuta mja alinfaqa ala ahlihi, kuwahudumia, kuihudumia familia yake, mkewe, watoto wake, au ala walidaihi, au kuwahudumia wazazi wake. Pale ambapo mja atapohesabu au atapotafuta kazi hiyo kwa ajili ya kuwahudumia, kuihudumia familia yake, hasa mkewe na watoto wake na vile vile wazazi wake. Leo kuna watu leo katika kazi zao wanalea wazazi wao, lakini kuna watu wengine katika kazi zao wazazi wao bado wana nguvu, wanaendelea kustruggle wao wenyewe. Lakini leo kuna wazazi wako hoi hai, wanamtegemea mtoto wao Anafanya kazi, anatoka asubuhi, anafanya kazi, ameajiriwa sehemu au kibarua, deiwaka kama tunavyosema watoto wa mjini wanavyosema deiwaka. Basi deiwaka hiyo inawasaidia mke, watoto na wazazi wake wawili au mmoja katika wazazi wake wawili. Na vile vile mtu mwingine anafanya kazi ifafa nafsihi wa sawniha an dhulli suali, anatafuta kazi au anafanya kazi ya kuajiriwa, bimaana ya kazi ya kuajiriwa kwa mwezi au deiwaka kama nilivyosema, ili ajizuilie yeye mwenyewe na udhalili wa kuomba. Mtu anasema kama mimi nina kazi yangu ya nini kuomba? Kwa sababu kuomba ni udhalili, kuomba ni jambo ambalo halipendezi. Kuomba omba, lakini omba pale ambapo lazima wewe uombe, lakini sio unapenda kuombaomba. Leo kuna watu katika maisha wanapenda kuombaomba. Kuombaomba kwao ni sehemu ya kazi. Hasha wakalla, Uislamu hautufundishi hivyo. Waqad warada dhikru al-ajri ala al-amali fi al-Quran. Quran imepatikana ndani ya Qurani neno ujira, neno malipo juu ya kazi ndani ya Qurani. Kwa mtu anafanya kazi analipwa. Kwa hiyo maelezo hayo yamepatikana ndani ya Qurani katika maeneo mengi tu, kuwa malipo yanaunganishwa na kazi. Kama fil ujuri al-ukhrawiyya, kama vile ujira wa akhira. Kwenye Qur'ani imezungumza sana ujira ambao watu watakayopata baada ya kazi zao walizofanya hapa duniani, kule akhira Allah subhanahu wa ta'ala anawapa ujira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Ahqaf, Suratul Ahqaf aya ya 19, Allah anasema walikullin darajatun mimma amilu waliyuwaffiyahum a'malahum wa hum la yudhlamun. Allah anasema walikullin darajatun mimma amilu. Allah anasema kila mmoja wenu ana daraja ya malipo kwa kile walichofanya, kwa matendo yale walioyafanya. Waliwafiyahum a'malahum, na Allah subhanahu wa ta'ala anataka akamilishe matendo yao, awalipe matendo yao malipo kamili. Wahum la yudhlamun, na wao hawatodhulumiwa kamwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapo unaona kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kakamilisha ujira kwa watu fulani baada ya wale watu kuwa walifanya katika hii dunia jambo fulani la kiibada. Allah subhanahu wa ta'ala kule akhera anawakamilishia sasa malipo yao, na wala hawatodhulumiwa. Allah akasema tena katika Suratu Tin aya ya 6, illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao waliomuamini Allah, wa amilu salihati, na wakatenda yaliyo mema. Wamemwamini Allah na wakatenda kazi. Kazi gani walioifanya? Kazi ya kufanya mema katika hii dunia. Allah anasema falahum ajrun ghairu mamnun, watu hao wana ujira mkubwa, ujira usiokatika. Allah atawakamilishia ujira wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, warada bil maana almutadawil fi alhayati alamaliya, kuna maana ambayo ipo inazunguka, ipo katika maisha ya kikazi, kama fi qissati ar-rajul salih, kama katika kisa cha yule mtu mwema wa Musa alayhi salam, mtu mwema akiwa na habari zake zikiwa pamoja na Musa alayhi salatu wassalam. Kisa ni kirefu, lakini kwa ufupi tu ili kwa upate faida uelewe kuwa Musa alayhi salatu wassalam alipatwa majambo gani katika haya maisha. Musa alayhi salatu wassalam, mtume kama mitume wengine, kuna mambo yalimpata katika maisha yake. Maisha hayo yaliyompata au mitihani hiyo iliyompata katika maisha yake Yeye aliua, alimpiga mtu ngumi akamuua, lakini lengo lilikuwa sio kumuua, lengo lilikuwa ni kufanya sulhu katika ugomvi wao. Lakini Musa alayhi salatu wasalam akaondoka akaenda mbali sana, akaenda Madiana huko kwenda kujificha. Hapo ndipo Musa alayhi salatu wasalam akakutwa na majambo fulani fulani ya kiutendaji wa kazi. Kwa hiyo napenda ndugu yangu wewe unaonisikiliza kisa hiki uje ukipate sasa katika pati yangu ya pili ya mazungumzo yangu yenye unwan huququl amil fil Islam, haki za mfanyakazi katika Uislamu. Kwa hiyo usibanduke na vile vile subscribe channel yako hii upate mazuri haya na hayo mengine, na vile vile utoe maoni yako, ukomenti na utueleze inshallah, ili tuboreshe zaidi na zaidi. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.